Seemed a little unfair to me.
Na tusonge mbele mtazamaji. Kaimu kinara wa chama cha ANC Stephen Mutoro amedokeza kwamba ama amedokezea runinga ya KTN kwamba wanachama wa ANC walitengwa katika maamuzi muhimu ikiwa ni pamoja na UDA uongozi ama huku uongozi ukichukua hatua za siri. Mutoro anamtuhumu Musalia Mudavadi kwa kuweka maslahi yake binafsi mbele ya maslahi ya chama hicho, na pia anaeleza ni kwa nini aliepuka mahakama ya kushughulikia kesi za vyama vya kisiasa badala yake kwenda moja kwa moja katika mahakama kuu, hatua ambayo sasa imerudisha uhuru wa chama cha ANC na kuleta mkanganyiko ndani ya chama tawala. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Grace Ng'ang'a ana maelezo zaidi.
Makuu kurudisha hadhi ya chama cha Amani National Congress ANC na kutangaza kuwa muungano wake na chama tawala cha UDA haukuzingatiwa kikatiba. Kaimu kinara wa chama hicho Stephen Mutoro ametetea hoja zake za kisheria akisema uamuzi huo unathibitisha wanachama wa ANC walitengwa kwenye mchakato huo.
What was even more curious was the venue at which I think the so-called NDC and other party organs were, the decision was taken. It was actually at the State House. State House has no business hosting discussions to do with our party. That was a fraud, and Mr. Mudavadi knows. The best he can do is to keep off ANC, and then he will see how best ANC can be run.
Alimtuhumu Musalia Mudavadi kwa kile alichokitaja kama uuzaji wa chama kwa maslahi yake binafsi ya kisiasa.
The most difficult hurdle is gone. We've chased away the fox. We are calling back the chicken to come back and tell them it's safe. Why would you want then to want also to dissolve the party that helped you to get to that level of government?
Akielezea uamuzi wake wa kuepuka mahakama ya kushughulikia migogoro ya vyama vya kisiasa, Mutoro alisema alichagua mahakama kuu kwani alikuwa na imani mahakama hiyo itatoa haki.
It was not that we jumped the political tribunal. It will have been a preliminary objection and we will have actually been still on the process. But we did enough research and we are ready to, with anybody who want to contest this.
Mutoro pia amekataa madai ya makamu kiongozi wa UDA Issa Timamy kwamba ANC ilifutwa kwa hiari ya wanachama.
Pretend you're critiquing the judge when you have not even seen his reasoning.
Kupitia taarifa, Timamy, mmoja wa makamu wa kiongozi wa UDA, alisema ANC ilifutwa kwa hiari, mali na wanachama wake wakahamishwa kisheria na kuunganishwa kikamilifu na UDA bila kuacha upungufu wowote wa kisheria. Kwa sasa swali kuu ni iwapo ANC itapanga upya nafasi yake ndani ya Kenya Kwanza au kuchukua njia ya kisiasa kujitegemea, uamuzi ambao unaweza kubadilisha siasa za muungano kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, tukiachana na masuala ya kisiasa sasa tuingilie